Kwa hiyo, baada ya makamanda wote kujadiliana kwa kina, walikubaliana kuwa badala ya kupunguza silaha na vifaa ambavyo vitabebwa na makomando wa A Company, badala yake operation itekelezwe asubuhi sana na mapema, muda ambao hali ya hewa inakuwa ni ya kuridhisha zaidi. Kwa maana ya kwamba joto linakuwa chini kabisa. Siku zilipokuwa zinakaribia kwa ajili ya utekelezaji wa operation, mkurugenzi wa vikosi vya jeshi vya weledi, yani Director of Special Forces, Brigadier John Holmes, aliwasili kwa siri kubwa mjini Freetown, akiwa ameambatana na Commanding Officer wa 22 SAS, Commanding Officer wa D Squadron na maafisa watatu wa jeshi la anga la Uingereza, kitengo cha Technical Communications. Brigadier John Holmes alifikia nyumba iitwayo Seaview, iliyoko karibu kabisa na makao makuu ya jeshi la Uingereza hapo mjini Freetown. Tukumbuke kwenye sehemu iliyopita, nilielezea kuhusu makomando wanne wa SAS ambao walipenyezwa kwa siri kubwa kwa kutumia boti ya SBS kupitia mto Rokel. Yaani makomando wawili kila upande wa mto. Makomando hawa muda wote huu mpaka sasa bado walikuwa msituni pembezoni mwa vijiji vya Magbeni na Giberibana, wakiendelea kufuatilia nyendo zote za wapiganaji wa West Side Boys. Nyendo zote hizi walizokuwa wanazichunguza, walikuwa wanawasiliana na wenzao na kuwapa taarifa. Kwa hiyo DSF Brigadier John Holmes alipowasili Freetown moja kwa moja, akafanya kikao kwa njia ya mawasiliano ya kimtandao kati yake, wale makomando wa SAS msituni, makamanda wa SAS pamoja na Wanipara, ambao wanafanya maandalizi kule Hastings pamoja na Cobra. Lengo la kikao hiki ni kufanya tathmini kama kulikuwa na utayari na uhalisia wa kutoa ruhusa ya kufanyika kwa operation. Nimetaja Cobra. Nini maana ya Cobra? Japokuwa kwa uhalisia wake inapaswa kuitwa Cobri, lakini watu wamezoea kuita Cobra. Yaani ni Cabinet Office Briefing Room. Hii nielezee kwa kifupi sana. Kama kutakuwa na ulazima wa kuiandikia basi nitapokea maoni. Hizi ni sehemu za siri sana, ambazo vinafanyika vikao vya siri sana vya kamati mahususi kwa ajili ya kukabiliana na swala fulani la kiusalama la kitaifa au kimataifa dhidi ya nchi ya Uingereza. Muundo wa kamati inayokutana mahali hapa inategemea na tishio husika la kiusalama. Yaani kwamba kamati inayokutana inabadilika kutokana na tishio ambalo Uingereza wanakabiliana nalo. Yaani kwamba wahudhuriaji ni wale ambao wanakuwa na input fulani kuhusu hatua stahiki ambazo zinapaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na swala husika ambalo linakuwa linajadiliwa. Lakini mara zote kikao cha kamati hii kinakuwa chini ya wenyekiti wa waziri mkuu wa Uingereza au waziri wa ngazi ya juu mwandamizi. Kwa hiyo ninaposema DSF Brigadier John Holmes kwenye kikao chake kwa kutumia mawasiliano ya kimtandao pia walikuwepo Cobra. Hiki ndicho ambacho ninachomaanisha. Wakati huo huo, timu ya negotiators walikuwa wanaendelea kuwapoteza maboya West Side Boys na kuwafanya wajiamini kupitiliza. Labda ni kutokana na matumizi yaliyopitiliza ya mihadarati au labda ni haiba yao tu ya ujivuni na kujiamini kupitiliza. West Side Boys walikuwa wanaongeza masharti kila uchwao. Kwa mfano, siku ya Septemba 9, moja ya viongozi wa West Side Boys aliyejiita Kanali Cambodia alitoa sharti jipya la kiwenda wazimu kabisa safari hii. Alisema kwamba ili waweze kuwaachia wanajeshi sita wa Uingereza, walikuwa wanataka kuundwa kwa serikali mpya ya Sierra Leone, ambayo nao watakuwa sehemu ya serikali hiyo. Kwa namna yoyote ile, sharti hili lilikuwa halitekelezeki. Hii ilikuwa inadhihirisha wazi kabisa kwamba hakukuwa na namna ambayo swala hili litaishia mezani kutokana na tabia ya ujivuni na haiba ya kuishi nje ya uhalisia ambayo West Side Boys walikuwa wanaionyesha. Wale makomando wanne wa SAS ambao walikuwa misituni karibu na vijiji vya Magbeni na Giberibana, ambao walikuwa wanafuatilia nyendo za West Side Boys, Waliripoti kwamba hawajawaona wanajeshi wao sita waliotekwa kwa muda wa siku 4 zilizopita. Walisema kuwa walikuwa wanaona kama vile kuna nyendo zinazoashiria West Side Boys walikuwa wanataka kuhama kutoka kwenye vijiji hivyo na kisha kuingia ndani zaidi ya msitu, na kama hili litatokea basi wanaweza kuua wanajeshi hao mateka au kuwahamisha sehemu za ndani kabisa ya msitu ambako itakuwa vigumu zaidi kufanya uokozi. Baada ya taarifa zote hizi mbili, ilikuwa dhahiri kwamba operation ilikuwa inatakiwa kufanyika haraka iwezekanavyo. Cobra wakamshinikiza waziri mkuu wa kipindi hicho Tony Blair kuhusu umuhimu wa operation hiyo kufanyika haraka iwezekanavyo, na Tony Blair akatoa kibali kwa operation kufanyika. DSF Brigadier Johnny Holmes pia alifanya mazungumzo na rais wa Sierra Leone Ahmad Kaba na kupata kibali kutoka kwake juu ya operation hiyo. Kisha kwa kushirikiana na Army Legal Corps akafanya mazungumzo na viongozi wa juu wa jeshi la Sierra Leone na kupewa baraka zao. Baada ya operation kupata go ahead kutoka kila sehemu stahiki, Lieutenant Kanali Fordham, yule ambaye alikuwa anaongoza timu ya negotiators, alimpigia simu kiongozi wa West Side Boys Brigadier Foday Kalai na kumweleza kuwa wako tayari kutekeleza masharti yao, lakini kabla ya kufanya hivyo alikuwa anataka uhakika kama wanajeshi wao wote sita wako hai. Foday, bila kuelewa mtego ambao walikuwa wamewekewa, akaweka kwenye simu wanajeshi wote sita wanaowashikilia mateka, wakamsalimia Luteni Kanali Fordham mmoja mmoja. Wasiwasi walioupata baada ya makomando wa SAS walioko kule msituni kutowaona wanajeshi wao waliotekwa kwa siku 4 na kudhani labda wameshauawa ulikuwa umesawazishwa. Hivyo watu wao walikuwa bado hai, lakini hawatakuwa hai kwa muda mrefu kama hawatafanya kitu upesi. DSF Brigadier John Holmes akatoa idhini ya mwisho kwa vikosi vya 22 SAS na A Company ya Wanipara kwamba siku ya tarehe 10 alfajiri sana kabla ya jua kuonesha dalili ya kuchomoza, wanapaswa kutekeleza operesheni hii. Kwenye medani ya vita wanasema, mission is a go. Alfajiri ya siku ya Septemba 10 mwaka 2000, helikopta za kijeshi aina ya Chinook ziliruka kutoka eneo la Hastings kuelekea vijiji vya Magbeni na Giberibana. Maagizo yao yalikuwa ni matatu. La kwanza lilikuwa ni kuokoa wanajeshi sita wa Uingereza waliobakia mikononi mwa West Side Boys na kisha kuwarejesha nyumbani salama. Pili, ilikuwa ni kumwokoa mtu anayeitwa Luteni Musa Bangaru ambaye alikuwa pamoja na wanajeshi wa Uingereza siku alipochukuliwa mateka. Luteni Musa Bangaru alikuwa anafanya kazi kama mpambe wao, yani liaison. Tatu, walikuwa wanataka kuokoa raia wa Sierra Leone ambao walikuwa wameshikiliwa mateka na West Side Boys kwa siku nyingi. Hili jukumu la kuokoa wanajeshi wa Uingereza na Luteni Musa Bangaru yalipewa uzito wa juu zaidi unaofanana. Hili la tatu la kuokoa raia wa Sierra Leone lilikuwa linapaswa kufanyika kama mazingira ya kufanya hivyo yataruhusu. Walitumia takribani dakika 15 kuruka kutoka Hastings mpaka karibia kabisa na vijiji vya Magbeni na Giberibana. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Ananias.